Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, tumekutana na mchekeshaji binafsi, naweza nikasema ni mchekeshaji mkongwe, ingawa kuna uwezekano yeye asipende kuitwa mkongwe. Tumekuwa tukimuona muda mrefu sana na leo tukaamua acha tumtembelee tuweze kujua mawili matatu kuhusu maisha yake halisi, lakini pia kuhusiana na sanaa. Of course ni mchekeshaji ambaye ametuburudisha kwa kipindi kirefu sana. Heshima yako kaka.
Heshima yangu salama, sijui ndugu mtangazaji.
Kwema.
Kwema hapa, labda ugomvi uanzishe wewe. Mimi niko salama kabisa.
Na sisi hatujaja kuanzisha ugomvi, tumekuja kupiga stori na wewe. Kabla tujafika mbali, nataka utupe vile vionjo vyako ambavyo mtazamaji akiviona ataenjoy na atafurahia.
Nashukuru. Kwanza labda nijitambulishe tu. Iminahitangwa Gondo, Gondo lile ekehe Msambaa original. Mbuhanga mkaja kendo kinipa mimi tinatenda tikisha tenda tinaenda. Njanja la kutafuta jinga kutumia kuzaliwa kuvikuta kufa kuviacha, mwanaume halali na njaa bali anachelewa kula. Asante. Utambulisho mdogo. Kwa majina yangu ya katika passport, naitwa Michael George Singano. Uko mbele siendelee kwa sababu naweza nikawakaribisha waganga.
Okay, sawa. Umesema mwanaume anachelewa kula, halali na njaa anachelewa kula.
Halali na njaa.
Misemo kama hiyo wewe unaipata vipi?
Automatic mchekeshaji kama mchekeshaji mara nyingi anakuwa ni mbunifu. Anakuwa na akili zaidi ya moja. Kuna vile ambavyo anavipata mwenyewe kwa kubuni na kule kuna vitu ambavyo anavipata kupitia jamii anayoishi nayo. Kwa sababu tunapopata vichekesho vingi manake kuna jamii ya watu wengi ambao kuna vituko wanavifanya, sisi tunakuja kuvipresent tu. Hatuwezi tukakaa tukasema vitu vyote mimi navifikiria mimi, hapana. Sisi tunawakilisha jamii. Tunapopata kitu kutoka kwa jamii kinachochekesha, kinachohuzunisha, tunakipeleka. Tukiona kinafaa katika jamii, basi tunakifanyia kazi kama ilivyo. Kwa unaweza kusema baadhi ya vitu navipata kutoka kwa jamii ambayo nachunguza, lakini baadhi ya vitu automatic niko hivyo. Naishi hivyo yani.
Gondo Msambaa ni mchekeshaji wa muda mrefu sana, lakini still bado watu tunaendelea kukufahamu na tunaendelea kukufuatilia. Unahisi una kitu gani special?
Mimi ni mtu ambaye sichezi karakta moja. Nacheza karakta nyingi. Kama watu wameshaanza kunifuatilia au walishawahi kunifuatilia, mimi sikuanzia kwenye comedy tu. Mimi nilianzia mbali sana. Nilianza katika movie za action. Si unanielewa vizuri eh? Ukiangalia Brown Coat, zile movie za kutishatisha, The Dangerous Father, mule nimepiga mikono kwelikweli, lakini mtu akiniangalia mule anaweza asijue kama ndo huyu. Movie za serious nimecheza sana. Comedy ndo usiseme, yani tumeanzia mbali. Sijui nikwambiaje, yani barabarani sisi tushatembea sana kuchekesha watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina tilio moja. Ni mtu ambaye nina vitu vingi sana, kwa sababu ukiacha tu kuchekesha vile vile MC, ukiacha MC pia vile vile nina vipaji tofauti na sanaa. Ndio maana nasema sina kitu kimoja. Yaani mimi sanaa nikiona nilipi naweza kuhamia katika ujenzi, kwa sababu mimi pia nimesomea masuala ya engineer roofing. Kupaua majengo, si kufanya nini, mimi ni kazi yangu. Umeelewa? Finishing ndani ni issue zangu ambazo nimezifanya. Kwa hiyo sio mtu mwenye kitu kimoja, ni mtu ambaye mwenye vitu vingi, ila inategemea nakifanya kile kitu kwa wakati gani. Kwa wakati ambao unahitaji nikifanye hicho kitu ndicho nitakifanya. Sanaa ikinihitaji nifanye sanaa, nitafanya sanaa. Movie za vichekesho zikinihitaji ni play kama Gondo Msambaa, nita play kama Gondo Msambaa. Zikinihitaji nicheze sasa kama character nyingine kutoka nje ya Usambaa, nacheza kama Msambaa. Kwa hiyo sio mtu wa kucheza kitu kimoja, ni mtu wa kucheza vitu vingi sana. Kwa kikubwa naweza kuambia Watanzania wategemee vitu vingi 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 sana kutoka kwangu. Kwa sababu kitu kimoja ambacho Watanzania wengi wanakalili sana vitu, na wanapokalili wanasababisha wasanii wa Tanzania tunakosa ubunifu ule wa ndani. Na wasanii wa Tanzania tukishapewa nafasi ya kuaminiwa kile kitu, hatuongezi kile kitu tena, tunabaki tupo pale pale katika kile kitu. Ndio kitu ambacho kinatusababisha tunakosa ubunifu, kwa sababu hatukosolewi, tunasifiwa sana. Unajua hata mtoto wako Ikiwa kila akienda shule akirudi, mwanangu umepata. Akienda shule akirudi, mwanangu umepata. Akienda shule akirudi. Kwa hiyo atajiona yeye ni mtu wa kupata pata pata, mwisho wa siku sasa siku atakayokosa ndo atakao drop moja kwa moja. Ndio maana ikifika Watanzania wanamwambia msanii fulani, sasa hivi unatuboa bwana. Sio kwamba unawaboa, wanatamani uwape kitu kipya. Kwa hiyo Gondo Msambaa ana vitu vingi, Gondo Msambaa ana ujio mpya, Gondo Msambaa ana vipindi vinakuja vingi vya TV online vingi. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana kutoka kwangu na wanifuatilie sana, kwa sababu kuna watu wana tabia kufuatilia tu akaunti za watu fulani ambao wameshazoea. Ukishazoea tu kuwafuatilia sana, jaribu kufuatilia watu wengine. Na ndio maana kuna chipkizi wapo, jaribu kuchambua chipkizi, watafute katika akaunti zao, watafute wasanii wengine katika akaunti zao, utaona kuna vitu wanavyo tofauti tofauti.
Sawa. Katika pitapita zangu mtandaoni nilikutana na baadhi ya komenti nyingi sana za mashabiki zikitupa lawama kwa nyinyi wachekeshaji wa zamani kwamba hamjajikita sana kwenye mitandao ya kijamii, mfano kuwa na kwenye akaunti ya Instagram ambayo iko active unaiendesha sana. Kuna shida gani mpaka inasababisha nyinyi msiwe active kwenye mitandao ya kijamii?
Shida sio sisi kuwa katika mitandao ya kijamii. Shida ni kwamba dunia ya utandawazi ni vitu viwili tofauti. Comedian wa mwanzo tulikuwa tunafanya kazi maadili yakiwa yanatubana sana, na utandawazi ulikuwa hujafunguka kiivo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya sana kuhusu movie. Lakini kwa sasa hivi unaona wachekeshaji wengi wanatoka kupitia mitandao ya kijamii na nini, ni kwa sababu ya utandawazi. Sio kwamba sisi hatutaki, ni kwa sababu ya utandawazi. Na kwa sababu makomedian wa zamani sio kwamba wanashindwa kuingia, wapo. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii tupo wengi, lakini kwa sababu wengine tulikuwa tuna mikataba, mikataba ilitubana sana. Kuna kampuni ambazo labda tulikuwa nazo, tulisaini mikataba wakati huo tukiwa tunaamini hakuna dunia itakayokuja mpya sasa hivi. Kwa hao wanaoingia sasa hivi ni wakati wao. Ni wakati wao. Ukiona media inakufaa, ukiona Instagram inakuingizia, ukiona YouTube inakuingizia, ni wakati wako. Kwa sababu sio kwamba yule mkongwe atamani kuingia katika YouTube, sio kwamba yule mkongwe hawezi kuingia Insta. Akiingia ujue atakuwa na wakwako na atakuwa na wakwake, na ndio maana wewe ulivyoingia umeweza kuchukua wakwake na wakwake. Kwa hiyo Instagram sio ya mtu mmoja. Hizi si YouTube, Facebook sio ya mtu mmoja. Followers ni wale wale, mashabiki ni wale wale. Kikubwa anayekuja na hicho kitu atakuja na kitu cha namna gani? Sasa hivi mtu amekuwa anachekesha tu kwa maneno, zamani kulikuwa kuna vitendo. Sasa hivi mtu anaweza kaongea tu, unajua shemeji yangu kaniambia siri nini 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 nini, mbele ana katuni kile, amemaliza ndo kashachekesha. Ehe, sasa mimi sikuwa na mashabiki hao. Umeelewa? Nilikuwa na mashabiki ambao wanataka wamuone mtu anacheza sina, anacheza kweli. Ana play kitu, ana play kweli. Kwa sasa mimi nisiwaige wale kwa sababu wameonyesha kile kitu. Ila mimi kwangu nilipo nina uwezo wa kuboresha kitu ambacho kikawapoteza wale katika kazi au kikazidi zaidi ya wale. Kwa hiyo ni ubunifu tu wa zaidi. Wao walichokibuni kimekuwa kizuri kwa nyakati yao. Kuna nyakati zitakuja havitobuniwa hivi. Mwanzo kulikuwa hakuna stand up comedy, lakini watu wanashindwa kuelewa sio kwamba stand up comedy ilikuwa hakuna. Kulikuwa kuna sanaa za maigizo stage play sisi tunacheza. Tulikuwa tunacheza ndio ile stand up comedy ndio hiyo hiyo. Lakini sasa hivi wameiboresha, si umeona eh? Imeandaliwa majukwaa rasmi nini na nini, watu wanakaa wanasema sasa hivi ni muda wa wachekeshaji. Kwa hata watu wakija pale ni lazima wamejiandaa kuja kucheka. Kwa hiyo ni vitu vizuri tu, lakini mimi nachosema tu wakaze. Umeelewa? Wasibweteke wengi, wakaze. Wengi wanaingia tu kwenye fani, wakaze. Na wanapokaza hata sisi tunawasupport. Si umeelewa? Lakini mtu akifanya kitu ambacho yani cha kawaida, utachukulia hivyo hivyo kawaida, kwa sababu watu wana mabando, acha tu aperuzi angalie basi haitapita. Lakini mimi napenda na furahi kuona underground wanavyoingia hivi kwa speed. Hiyo ndio changamoto. Yaani sasa na mchezaji ambaye uko bench, ukiona mwenzio anashambulia vizuri, wewe lazima ujipange kufanya kitu kizuri. Hivyo yani.
Sawa. Gondo Msambaa, nataka kujua kwa nini lilikuja mbele huku kuna Msambaa? Ni kweli wewe ni Msambaa au ni jina tu la kazi?
Hapana, mimi sio Msambaa kabisa.
Sasa ilikuwaje ukajiita Gondo Msambaa?
Ni aina ya rafudhi ambayo nimecheza. Yes, nilikuwa nacheza style ya Wasambaa, watu wa Tanga. Kwa Kwa watu wa Tanga walivyoipenda, basi sasa lile gondo likabaki kama gondo, lakini mbele wakaniongezea Msambaa kwa sababu kila ninapoitwa wanapenda nicheze staili ya Kisambaa. Hata nikijaribu kuambia jamani, hiki kilikuwa movie ya mtu fulani. Ulivyocheza kule ndio ucheze hivi. Hapo ndo nilipoamini kwamba kisigino hakikai mbele. Kwa hiyo hii Gondo Msambaa ilikuja kwa sababu ya mashabiki. Na nashukuru wamenipa sana support sana sana. Tanga napendwa. So Tanga tuseme Tanzania nzima, ila nikifika Tanga napokewa mpaka najisikia raha. Sana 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 yani.
Na kabila lako halisi wewe ni kabila gani?
Mimi kabila langu halisi, kabila liko milimani huko hatari, Wambugu.
Wanapatikana wapi Wambugu?
Wambugu ni kabila ambalo linapatikana sehemu nyingi sana, Upareni, pia vipi unaweza ukawakuta Lushoto Tanga. Ndani ndani kabisa, Bumbuli Bumbuli huko. Ni kabila dogo lakini lina nguvu, ni la watu wenye misimamo sana. Yeah.
Watanzania wamekuona muda mrefu sana. Wengi wamekuwa wakitamani kufahamu sasa hivi Gondo Msambaa anaishi maisha gani? Una mke? Je, ulibahatika kupata watoto? Watu wanataka kujua.
Hapo. Hey. Hapo ndo patamu. Mimi kwa kweli bwana, wanawake wengi walinichezea sana.
Tunafahamu mwanamke anachezewa. Sio mwanaume anachezewa.
Wamenichezea amini. Amini kwa sababu nikwambie ukweli, mpaka sasa hivi mwanaume ni mie mmoja. Lakini wao wamenichezea wangapi? Wananitumia wananiacha, wananitumia wananiacha, wanawake.
Wanawake hao
Nikabahatika mmoja akanizalisha mtoto. Nimepata mtoto mmoja wa kike na bahati nzuri mtoto ambaye nimempata amezaliwa tarehe 1 na mimi, anaitwa Angela Michael. Yeah, tarehe 8 mwezi wa 8 ndo amezaliwa na mimi. Ndo nashukuru Mungu, ndo bwana mwanamke alinizalisha. Basi ndo na mtoto mmoja. Ila sijaoa. Yeah, sijaoa kabisa na sasa hivi sina mchumba. Na sasa hivi sikubali mwanamke anichezee. Akiingia katika laini yangu sikubali anichezee.
walikuchezea sana.
Wamenichezea sana.
Wamekupotezea muda.
Wamenipotezea muda. Yaani nilishafanyaga mambo makubwa sana kuhusu wao. Mengine hata nikiongea naweza nikaumia sana. Yes. Kwa nawaomba mnaokuja sasa hivi. Mimi sasa hivi niko single. Sihitaji kuchezewa. Ukija njoo ukiwa umejipanga kabisa kwamba mimi sasa hivi nahitaji kuolewa. Ili hata mimi nipate nguvu ya kukutongoza na kukuambia yale ambayo nilikuwa nayo moyoni. Kwa sababu sasa hivi bwana kuchezeana chezeana kupotezeana muda.
Sawa, ni mwanamke mwenye sifa gani ambaye anaweza kawa sasa mke wa Gondo?
Kwa kweli mwanamke ninayempenda mimi bwana asiwe na chochote. Asiwe na chochote.
Kivipi?
Asiwe na sura nzuri, asiwe na sura mbaya, asiwe na shepu kubwa, asiwe mwembamba, asiwe mweupe, asiwe mweusi, asiwe mlemavu, awe mlemavu. Yaani mimi sichagui, mimi ni kama jiko la kuni. Sichagui. Ninachokitaka tu amche Mungu basi, kwa sababu vyote duniani vinaletwa. Yaani hivi tunavyovipigania, tunapigania nguvu nyingi, yani sisi tunapigania nguvu nyingi ambayo sio haki yetu si kupigania. Angalia ndege waliokuwa angani, wale wanajenga, wale wanakula, wanafanya nini, wanaenda kufanya kazi wapi? Lakini sisi tunafanya kazi, tunatumia nguvu, lakini hatumpi nafasi yake Mungu. Kwa hiyo mwanamke ambaye anampa nafasi Mungu, hata pia ananifungulia mimi njia za maisha nyingine. Hivyo tunamtaka mcha Mungu, sitaki yote. Na sichagui dini mimi. Sichagui dini. Mungu hajatuleta duniani tubaguane kwa dini, kabila wala nini. Sichagui. Kwa sababu hata baba yangu hakumchagua mama yangu kidini wala kikabila. Kwa na si hata pia Watanzania wengine wasichague dini, wasichague nini. Dunia ni ile ile. Maisha ya dini ni yale yale, kwa sababu unapoenda kwa Muislamu utaishi kwa kumcha Mungu. Unapoenda kwa Mkristo utaishi kwa kumcha Mungu. Unaweza ukawa mwanamke mwenye dini nzuri akawa hajengi familia vizuri. Kuna haja gani ya kuwa mwanamke mwenye dini ambaye hajengi familia? Kwani walioingia katika dini hawajaachika, si wameachika? Walioa wenye dini hawajawahi kuachika, si wameachika? Mashehe hawajawahi kumwacha mtu, si wameacha? Mapadri wengine na wachungaji si wameacha wake zao, tunawaona live. Wachungaji wengine si wanafumaniwa, tunawaona. Sasa dini ndio inaenda kujenga familia. Familia inatujenga sisi ambao tunapendana, tunaamua kutengeneza. Na hata tusipoana, tukiamua titifotati mbandule mbandule, tunaliamsha tu. Kwani ndege wamefunga ndoa jamani? Wanyama wamefunga ndoa. Lakini mbona wanaishi vizuri?
Ni wanyama.
Sasa ni wanyama sisi wenye akili timamu, hata tusipotimiza japo ni maadili ya Mungu. Tukishindwa kuna nini tutabariki. Tutabariki. Kwa hiyo ni vitu tu vipo ambavyo vimepangwa, ni mfumo wa dunia. Dunia ikitaka uishi katika tabia hii, utaishi katika tabia hii. Lakini kwa kuwa sisi sio kwamba maneno yangu, hata wachungaji wanasema usifuate maneno yangu, usifuate maneno yangu, fuata vitendo vyangu, au usifuate vitendo vyangu, fuata maneno yangu. Kwa kuona ni kutimiza zile nguzo za Mungu, lakini tusio kutumia dini. Ikipaswa unaweza kuoa kutumia dini, oa dini haikuelewa. Kama sio dini, fanya dini. Kama mna hivyo, kuna bomani kubwa ndio hilo.
Sawa. Gondo, ulifanya vizuri sana. Sawa, ulifanya vizuri sana, watu wakakufahamu, wakakupokea vizuri, comedy zako zikawa zinafurahisha watu wengi sana. Lakini hapa katikati umekuwa kimya sana.
Unifuatilie.
Mimi nakufuatilia, lakini comment za watu zinasema umekuwa kimya sana. Nini sababu?
Mimi naweza kuambia kwanza sikuwa kimya. Sikuwa kimya kwa sababu hata unapofanya kazi kuna likizo. Tumeelewa, unapofanya kazi kuna likizo. Unapopata likizo maana yake unajipanga kwenda kufanya kitu kizuri. Naweza kufanya kazi kila siku kila siku kila siku, lakini na muda wa kutengeneza maisha mengine nje ya sanaa. Na muda wa kutengeneza biashara. Na muda wa kuitengeneza familia ikae vizuri. Na kuna muda ambao unapitia misukosuko ambao inatakiwa niitatue ile misukosuko. Kwa kipindi hiki Watanzania wengi wanaona mbona mtu fulani kwa kipindi hiki haonekani? Wana kauli zao mwenyewe, amepotea. Mimi sijapotea bwana. Umesikia msikiti gani unanitangaza? Umesikia msikiti gani? Bwana fulani kapotea.
Sasa msikiti si unatangaza mtu akipotea mtaani,
Ndio umesikia? Hujasikia. Kwa hiyo maana yake sijapotea. Maana yake naandaa kazi nzuri. Watanzania wanataka heshima ya kazi. Angalia nchi za wenzetu, nisikize vizuri ndugu mtangazaji. Angalia wakina Chuck Norris, angalia wakina Van Damme, Jean Claude, angalia wakina Jackie Chan, si umeelewa eh? Anakaa miaka miwili mitatu ndio unakuja kuona movie yake. Hajapotea, alikuwa anaandaa. Tukiwaandalia kitu kibovu tunasimangwa barabara nzima.
jini anavuka barabara.
Jini anavuka barabara. Tuliandaa haraka haraka mlivyotaka. Jini wetu tulitaka yule aruke barabara, lakini kwa sababu mmetaka atembee sawa. Jambazi huyu tulikuwa tunataka kumnunulia viatu, lakini kwa sababu mmemforce tumeamua kumuingiza pekupeku na avue viatu. Sasa hivyo vitu si hatuvitaki. Naomba waelewe Tanzania kwamba mimi sijapotea. Na kwanza sijafikia hatua ya kupotea. Yaani kuna watu walipotea, mimi jina langu lipo katikati. Halijawahi kuwa kubwa sana, halijawahi kuwa dogo. Na ndio linawasumbua, lipo katikati. Yaani katikati maana yake mimi ni kiungo ujue. Kwa kiungo maana yake atalishia mpira nyuma, atalishia mpira mbele. Ni mtu ambaye anaangalia cha nyuma na cha mbele na tafakari jinsi gani ya kuwalipa Tanzania kitu ambacho amenipa. Natafakari jinsi gani ya kumrudishia Mungu upendo ambao amenionyesha. Kuna watu mpaka sasa hivi washapoteza maisha, walikuwa na majina, wafanya nini? Mwenyezi Mungu awatangulie mbele za haki. Yeye amenipa pumzi, ana nafasi ya kuendelea kunipa kufanya kitu kikubwa. Lakini nachosema, naomba niwaeleze Watanzania, mimi sijapotea na sijapotea kabisa, na kuna kazi zinakuja ambazo sijui mtakuja kuniambia kitu cha namna gani, lakini nawaandalia kitu kizuri. Tunahitaji sanaa yetu tuifikishe mbali. Hatuwezi kufikisha mbali kwa mawazo ya Watanzania wachache. Watu wengi wana comment, sasa hivi umeishiwa, sasa hivi umefanya nini? Tunawadropisha wasanii wa Kongo, tunawadropisha watu wengine, tunawavunja. Wenzetu huwa hawavunji moyo wasanii wao. Wanawatengeneza. Taasisi zinasimama, zinaangalia huyu mtu alikuwa brand Tanzania, tukifanya hiki kitu atazidi kuwa mbali. Lakini Tanzania huwa tunashushana, tunashushana kwa sababu tunapenda kuwa lika moja. Tunapenda wote tufanye kitu cha namna moja. Ukiona amefanya kitu sijui nani Dulavani, sijui kafanya sijui nani mwingine mkali wenu sijui, unataka na mimi niende nikashindane nao. Angalia sanaa ilivyo. Kuna wasanii wa mitandaoni na wasanii wanaofanya kazi tofauti. Wapo kuna wasanii wengine wanafika kipindi wanafanya sanaa, wanavua vinguo utu wao. Unataka mimi nivae vichupi? Nitembee uchi kwa sababu ya kuwachekesha Tanzania? Haiwezekani. Familia yangu, mtoto wangu baadaye kesho anataka kujifunza kitu kutoka baba, anahitaji kuwa mimi ni baba wa familia, nahitaji mtoto wangu ajue mimi baba nilifanya kazi bora. Kwani siwezi kufanya sanaa zaidi ya hivyo? Kuna watu wanapiga ngoma watoboi. Kwani siwezi kuhamia planning nyingine? Kuna watu wanaimba, mbona nyimbo zao wengine hawachezeshi wanawake uchi? Manake kila mmoja na kitu chake. Sanaa usitake wote tufanane, na ndio maana tumeumbwa kila mtu ana mkono wake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana kichwa chake. Hata ukiingia katika banda la kuku kuna mmoja amenenepa, mwingine amekonda, mwingine ana manyoya, mwingine ananyoa, mwingine anatetea, mwingine anawika. Kwa tusitake kufananishana.
Niache na makali yangu, niache nikuletee kitu ambacho nimekiplani mimi. Kikubwa ninachotaka kuwaona wasapoti. Sio kulike na kunifollow. Support kazi. Ingia YouTube channel yangu, angalia ni support. Si umeelewa? Tusapotiane. Unaponiona Gondo na labda nadondoka, we msambazaji una uwezo, sijui nyinyi akaunti zenu zina uwezo, boost mtu. Mnyanyue mtu. Watu na maidia tutafutwi tu. Kwa sababu utampa nani? Nitakupa idea wewe itaenda dakika 2 itakusaidia wewe, idea yenyewe hutoiongoza, utataka kunidhulumu, yashaishia kule. Tunaogopa kufanya kazi na watu janja janja, Kariakoo imeingia janja janja, yani maisha yamekuwa janja, kila kitu kimekuwa ni shortcut. Lakini sanaa haina shortcut. Ndio maana watu wanaandaa series miaka 20, 30, 40. Tunashukuru media nyingine na media nyingine, media nyingine nyingi ambazo zinawasupport wasanii, lakini wasiishie pale. Na kusema ukweli hata serikali sasa hivi inaanza kutusupport chini ya Mama Samia Suluhu inatusupport, lakini siishie hapa. Sisi mpaka sasa hivi kuna vitu tunakwama. Nikueleze kitu kimoja, tunakwama. Tanzania tuna malejendari wetu. Tuna machifu walikuwa wa mkoa. Tuna machifu walioshika nchi, wana uwezo wa kuitangaza nchi yetu hii kupitia historia zao. Wakina Mkwawa, Kinjeketile Ngwale. Si umeelewa? Wapo wengi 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 na wengi. Wale tuna uwezo wa kuwatengenezea movie. Ukiacha vitabu tu kusoma kama historia, tunaweza tukatengeneza movie ambayo movie tukiifanya inapigishwa audition kupitia nanili, kupitia Wizara za Sanaa na Michezo, mabaraza yetu ya sanaa. Inaandaa kwa sababu kuna bajeti ya serikali kwa kila mwaka inatoka. Sasa inatolewa bilioni kadhaa. Bwana, tunamcheza Kinjeketile Ngwale. Na hii movie itasambazwa na serikali. Kila mfanyakazi mmoja wa serikali atainunua hii movie kwa shilingi kadhaa. Hautaki tunakukata benki. Ni lazima kuchangia pato la serikali la wasanii. Utaniambia nani ambaye atanunua? Serikali ina wizara ngapi? Kila wizara ina watu wangapi? Wakinunua ile, kila mmoja akinunua ile movie moja katika watu milioni 60, wakinunua watu milioni 30 au milioni 25, imeingiza shilingi ngapi? Tukiamua tunaacha kufanya kitu kama hicho, sasa linaandaliwa tamasha kubwa la kila mwaka taifa la kuchangia pale wasanii. Hatutoboi. Sio lazima nije nicheze mimi, msikae mnakalili aje lazima acheze star. Inapigwa audition kubwa, director anatoka Hollywood, serikali inamlipa mtu kutoka Hollywood. Mbona mnatoa wakandarasi? Kuna wakandarasi wanatoka wapi? Wanatoka huko nchi za watu wanakuja kutengeneza manini? Magodown haya, wanakuja kutengeneza madaraja makubwa, wanakuja kutengeneza vitu vingi ambavyo vinatengenezwa na watu kutoka nje. Kwa nini wanafanya hivi? Wanataka kitu best. Kwa hiyo ukiona sanaa yetu si ni ndogo, labda directing ni ndogo, kuna watu wako nje. Waje chukua serikali, nataka serikali yetu ifanye kitu kimoja tu. Inachukua mtu kutoka Hollywood aliyosomea sanaa, inachukua mtu anayejua kupiga picha vizuri, inachukua mtu aje ashuti hii movie inayomhusu Mkwawa, aje amuhusu ashuti movie ambayo inamuhusu nani? Mtu wa Tanga yule Sheikh Mweli, aje ashuti kwa machifu ambao wenye historia yao. Kama sisi hatuwezi, serikali itafanya hivyo. Ndio maana kuna chuo cha Bagamoyo, yapo matamasha pale ya sanaa yanaandaliwa kila kitu, lakini sio Bagamoyo tu. Inatakiwa iwe zaidi ya Bagamoyo. Bagamoyo kama Bagamoyo inaanzisha wao kama wao kama chuo, lakini bado inatakiwa tuanzishe kitu kikubwa. Kama tunaweza chuo chetu cha Bagamoyo ni kikubwa barani Afrika namba 1. Sasa kwa nini hatoi wasanii wakubwa? Wanatulaumu tu. Leo hii angalia tamthilia zinazoingia Tanzania ni ngapi? Zinatoka kwa watu wamefanya vitu vizuri. Unakuja kunishindanisha mimi na tamthilia limetoka Hollywood. Ukija kuangalia tamthilia ya Hollywood, baada ya nusu saa unakuja kuangalia tamthilia yangu mimi Manjegeka. Ukishaniangalia mimi unaanza kunitumia message. Yaani tamthilia yenu mbovu, bora hata niangalie tu kule. Angalia hiyo tamthilia sasa. Mimi na Marekani nafanana sasa.
Wanakuonea.
Mnanionea bure. Yaani sasa nimesoma vizuri afu unaniambia lukia konzi, nikilukia konzi najikongota konzi mwenyewe. Kwa hiyo tunaishauri serikali ya Mama Samia Suluhu ina kazi nzuri, inafanya kazi vizuri. Itusikilize na inatusikiliza kidogo kidogo, kitusikilize sana. Tuna vitu vingi vya kuwashauri, lakini nafasi za kuwashauri watu na kwa ngumu, au watu ambao tunawapa ushauri wengine masikio yao yameziba. Umeelewa? Matokeo yake tutafika kipindi sasa kama ile story ya zamani, unaenda katika shimo, unakumbuka ile story ya nanili, mfalme ana masikio makubwa kama punda.
Ndio tutaenda kusoma katika mashimo, mwisho siku miti ije nyanyuke, ikipepea iwe inataja hivyo. Lakini nashukuru sana kama watatuelewa, watatusikia, wanyanyue. Mimi binafsi na vitu vingi. Katika wachekeshaji, nizungumzie wachekeshaji katika watu wanaosema ana vitu vingi, na mimi nina vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo sishindi kufanya, ila wadau wa kufanya vitu hakuna. Watu sasa hivi wanasema soko la comedy sijui linashuka, soko la movie Kariakoo limeshuka. Limeshuka kwa sababu gani?
Sawa, tunakuja huko. Alivyofariki marehemu Steven Charles Kanumba, wakasema Bongo Movie inashuka. Lakini baada ya kufariki kwa marehemu King Majuto, Mungu amrehemu, kwa amlaze mahali pema peponi, baada ya kifo chake wakasema soko la comedy limeanza kushuka baada ya kifo cha mzee Majuto. Ukisikia maneno kama hayo yanakukata kwa kiasi gani?
Kwanza Mzee Majuto ni mtu mkubwa sana. Ni mtu ambaye mimi amenilea. Yaani amenilea kisanaa. Mimi kampuni zote ambazo nimeenda nilikuwa naye. Sio kwa kunibeba, ni kwa uwezo pia. Alikuwa hata akiambiwa bwana, katika watoto ambao unawataka muiteni huko, sababu anajua kutunga na anajua kucheza. Na ana vitu ambavyo tunabadilishana. Tukisema baada ya kufa Majuto kwamba uchekeshaji umekufa, nakataa. Kwa sababu hata Majuto pia alikuwepo na sisi. Alikuwa akichekesha yeye na sisi pia tunachekesha. Ninachokisema tu pengo lake tu ndio kwetu halipo kuliziba. Kwa sababu ukizungumza hivyo kwamba baada ya kufa Majuto wachekeshaji tena hakuna. Hapana.
Noti hakuna, mmepoteza mvuto.
Haijapoteza mvuto. Haijapoteza mvuto. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Watu ndio tunarudi pale pale, tunapenda kunukuu. Tunapenda kunukuu. Unataka uniambie baada ya Majuto kufariki wa Tanzania wacheki tena? Kweli hawacheki tena? Sio wanacheka jamani, wanacheka wengi. Lakini ndio tunarudi pale pale. Tulikuwa tunafanya kitu kizuri tukiwa na mzee. Hata sisi sasa hivi kwa sababu mzee ameondoka, bado tunatakiwa tufanye vitu vizuri. Tatizo tunabanwa. Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano mimi naandaa movie ya milioni let's say 10. Naenda Kariakoo, wananunua kwa milioni 3. Nitafanya kweli? Siwezi kupeleka comedy tena. Na ndio maana unaona Instagram watu wanakimbia sana kule. Kule bando lake 1000 kaonekana dunia nzima. Simeelewa. Lakini mimi nachokuja kukifanya kitu ambacho kinaendelea miaka na miaka na miaka na miaka, vizazi na vizazi na vizazi vitakuja vitaikuta hicho kitu. Kifo cha Majuto ni kikubwa kweli, ameweka pengo, lakini kazi zinaendelea. Kikubwa tu tunajiandaa kufanya kazi best ili turudishe kile kitu, turudishe imani kwa Watanzania. Kwa sababu hata ukiangalia mbele huko Marekani alivyokufa Bruce Lee wa China, wakasema tena hakutokuwepo tena mtu mwingine mrisi wa kupigana tena. Lakini wamekuja wakina Donnie Yen, wamekuja wapiganaji wengine wakaletwa wakina Ombaki, wakina nani, wameiteka dunia. Kwa hata ukiacha sisi kuna wengine pia watakuja wataiteka dunia. Si umeelewa? Mbona wamekuja tu wachekeshaji wengine wazuri na wamepata kipato kizuri tu. We tunazungumzia wakina nani bwana, MC Pilipili, wakina nani? Mbona wamekuja na wamekaza na wamelisogeza game. Si umeelewa? Kikubwa tu labda wameingia katika biashara sana sasa hivi sababu nao wana akili. Unajua watu sasa hivi wana akili. Akifanikiwa kidogo hataki kukaa. Anatoboa pande mwingine. Kwa sababu anajua hiki kidogo nikidharau au nikisudia nitarudi nyuma kama wale. Kwa sababu washajua sana ile pale sana sana mtu anayepaka rangi katika upepo haikai. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Tunafanya kazi vizuri, tunawaahidi kupitia kampuni yangu mimi mwenyewe binafsi ya Lasweswe, kupitia na watu ambao tuko nao, tunawaahidi ya kwamba tunakuja na kazi nzuri. Kama waliona pengo la Majuto, tutawaahidi tutalifuta. Hata kama nisipofuta mimi na kampuni yangu, watakuja kufuta watu wengine, lakini naamini tutafanya kazi vizuri, tutarudisha heshima ya sanaa Tanzania, uchekeshaji.
Ni changamoto gani kubwa ambayo ulishai kukutana nayo kwenye harakati zako za maisha, harakati zako za kisanaa, ambayo utaendelea kuikumbuka, ni ngumu kuisahau?
Changamoto kubwa. Yaani bwana, kusema kweli changamoto kubwa kabisa ni kudharauliwa kazi yetu. Hamna kitu kibaya Kama mtu kuidharau kazi yako inayokupatia pesa.
Inayokupatia pesa.
Mtu anayedharau kazi yako anakuita we katuni. Yule si mchekeshaji tu yule. Yule ana nini? Yule si mchekeshaji tu yule. Mtu hata kama anataka kukupa dili kubwa, hakupi dili kubwa kwa sababu anakwambia si mchekeshaji tu yule. Ana uwezo wa kuita sehemu ya heshima, lakini atakuita sehemu mbaya kwa sababu yule si mchekeshaji tu yule. Haipi thamani kubwa sana yangu. Wakati duniani hamna mtu mkubwa anayelipwa hela nyingi kama mchekeshaji. Mtu ambaye anatafuta furaha ya watu. Changamoto kubwa kwanza ya kwanza ni kudharau mtu kazi yangu. Changamoto ya pili kubwa katika maisha yangu ambayo siwezi kuisahau, location bwana, huku tulikutoka na mambo makubwa sana.
Mambo gani?
Alikuja Popo Bawa bwana. Ila mimi sikuwepo. Alikuja Popo Bawa ila mimi sikuwepo bwana.
Basi sio changamoto kwa sababu ukuwepo.
Sasa niliumia kupitia wenzangu. Kwa hiyo nikasema changamoto hii ingenikuta ingekuwa tatizo kwa kweli, ila changamoto zipo nyingi nyingi sana, ila kitu ambacho maishani mwangu kinaniuma kikubwa ni kudharaulika kwa wasanii. Mimi mtu yote akimdharau msanii hata kama underground naumia sana. Na hisi dharau hii kwanza inaanzia kwetu sisi, tunaanza kudharauliana wasanii wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunapoanza kudharauliana wasanii kwa wenyewe wenyewe kwa wenyewe, ndipo tunasababisha sanaa inazidi kudharaulika. Hilo naomba niwaambie wasanii wenzangu, tusipende kudharauliana wenyewe kwa wenyewe. Tunapodharauliana wenyewe kwa wenyewe katika tasnia hii inasababisha hata jamii inatudharau. Mfano wao inaweza kutolea mfano, kwa mfano waandishi wa habari huwa hawadharauliani. Tumeelewa, wanasapotiana. Hata ikitokea mwandishi wa habari mmoja amepigwa, wengine wataandamana. Lakini sisi wasanii, msanii mwenzetu anaweza akafanywa kitu kibaya, akadharaulishwa hata na watu wenye hela. Kilichobaki sisi tutacheka tu. Tutaona ni kitu kizuri amefanywa, kumbe kaidharaulisha sanaa. Tuna support watu ambao wanaidhalilisha sanaa, wanaitukanisha sanaa. Kwa tusikubaliane hivyo vitu. Japo sheria zipo na vyombo vya sheria vinafanya kazi, lakini tuanze si kwetu wasanii wenyewe. Tusianze kuwadharaulisha wasanii ambao tunaishi nao makambini, kwa sababu kuna wasanii wa kike wengi mimi nikitembeaga makambini nakuta wanafanywa vitu vibaya. Kwa hiyo inawavunja moyo wale watoto wa kike, wakirudi nyumbani wanasimulia, wakisimulia issue inaendelea. Walifanya vipi wasanii? Ndio maana hata leo mtu ukitaka kuona ambiwa, mimi siolewi na msanii. Hujawahi kusikia hiyo?
Hiyo naisikia.
Mwanamke anasema kabisa mimi sikubali kuolewa na msanii, msanii muuni tu. Lakini kuna watu wauni zaidi ya wasanii. Kuna watu wazinzi mtaani zaidi ya wasanii. Lakini kwa sababu ni sisi ni kioo cha jamii, hatujiwekei mipaka vitu. That's why tunajikuta hivyo vitu tunafanyaje? Tunateleza. Lakini naamini Watanzania wanabeba vitu vizuri. Wanajua kuchambua pumba na mchele. Watachambua. Wataona pumba ni ipi, mchele ipi. Wenyewe washaangalia wasanii, washaona wasanii wanaotukana wapi. Si umeelewa? Leo hii watu wanajua 20% ni nani, Afande Sele ni nani. Wakikaa upande wa pili wanajua Kiba ni nani, Diamond ni nani. Si umeelewa? Lady Jaydee ni nani, Ruby ni nani, Nandy ni nani. Si umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu wakiweza kuvichambua Watanzania kama Watanzania wanabaki navyo leo na wanafanya vile kazi nzuri. Na mimi nashukuru sasa hivi mitandao ya kijamii inavyokuwa inatulipa hivi, inatunyoosha sisi wakongwe. Umeelewa? Mimi sio mkongwe sana, ila kuna wakongwe zaidi. Si umeelewa? Ila wakongwe zaidi pia wananyooshwa kwa sababu wanajikuta na wanajifunza kufanya kitu kizuri kupitia watu wengine. Kwa mitandao ya kijamii pia tunaishukuru. Tunaishukuru sana inavyokuja na kutoa fursa za kutulipa na sisi tunazidi kupata akili. Yes.
Sawa. Wasanii wengi wa kuigiza baadhi yao wamehamia kwenye kuimba. Wanaimba music. Tutarajie siku tutakuona umeingia kwenye mziki unaimba.
Yani wewe, yani uko ndani ya moyo wangu. So naimba. Nina nyimbo.
Acha masiala.
Yani mimi na albamu ya nyimbo 15. Singeli zipo 3. R&B ziko 3. Hip hop ziko 3. Bongo Flava ziko 3. Miduara ipo 3. Sijui unataka nyimbo gani?
Hip hop.
Unataka nikubastie?
Hapana, usitubasi. Kipi kinakufanya sasa uanze kufikiria kuimba ama uingie kwenye kuimba? Ni kwamba huu upande wa pili hujalizika na kipato chake?
Hapana, unawaonyesha Watanzania una talent zaidi ya hicho kitu. Na tunaposema sisi tunafanya vitu kwa sababu ya kufanikiwa.
Lengo nia na madhumuni watu wapate burudani. Kwa hiyo kama nina kipaji cha kuimba, why not nisifanye hicho kitu? Kuimba naimba tena, nimerekodi studio kubwa tu, na mpaka maproducer wengine wakinisikiaga wanatamani kunitukana kabisa. Tena katika producer mkubwa ambaye anatamanigi kunitukana Mofaya, acha hao wengine nawafahamu, wengine na wakubwa na wakubwa wanatamani hata kunitukana kwa sababu nishafanya nyimbo kubwa sana pale, alafu bado naziacha, alafu nimefanya tangu mwaka 2000. Piga mahesabu mpaka tangu mwaka 2000 na bado nafanya, acha studio nyingine ambazo zimeacha nyimbo tu nyingi. Kwa ni mtu ambaye nyimbo mimi nafanya serious movie, nafanya comedy, nafanya kila kitu. Yaani mimi nafanya tu. Ndio kitu ambacho na vipaji vingi kwa kweli. Hata watu wakaga chini waamini, nishafanya nyimbo nyingi, nimefanya na Amigo, nimefanya nyimbo na Msafiri Diofu, tumepiga singeli na Tini White, yaani na nyimbo nyingi.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania.
Watanzania waipokee kazi yangu. Watanzania wanisupport. Wanisupport katika mitandao ya kijamii. Wasiogope kusema ukweli katika akaunti zangu. Kwa sababu mimi huwa siogopi kuambia ukweli. Ukweli unauma, lakini ukweli ndio huwa unafanya kazi, mtu anafanya vizuri. Kikubwa wasupport kazi zangu. Wanisupport mimi sana. Wasupport movie za Watanzania. Wasupport lugha yetu. Lugha ya Tanzania sasa hivi ipo juu sana. Watu wanatoka nchi za watu kuja kujifunza Kiswahili hapa. Lakini sisi tunahangaika na Mavingereza ambayo kwetu ni lugha tu ya mawasiliano. Sasa hivi dunia ishakuwa kubwa. Tubebe cha kwetu. Cha kwetu ni muhimu. Beba cha kwako. Unaposapoti kazi ya watu wa nje, hausapoti ya kwangu, ni sawa sana umemsaidia mtoto wa jirani afu wa kwako anakufa njaa. Kiukweli tusapoti kazi yetu, tusapoti sera ya serikali, tusapoti kila kitu ambacho tunafanya wasanii. Kiufupi wa Tanzania nawapenda sana, tegemeeni kazi yangu nzuri inakuja. Mtaiona tu, mtaiona. Nitapotaka kuianza kuipromote nadhani nitaifuata blog yenu na kila kitu chenu nitawaambia. Yes, nawakubali sana Tanzania, nawapenda, nawashukuru pia wasanii wenzangu. Tusapotiane, tupendane, tupeane nafasi, tusibaniane, tusiogopane. Najua wengi tunashindwa kutafutana katika kazi kwa sababu kwa kweli mimi nina bei, kusema kweli.
Bei kubwa.
Nina bei kubwa.
Kubwa.
Ukinifuata mimi usinifuate na bei ya mandazi. Ujue nakutumbua, yani hamna namna, ujue umeacha bei ya pikipiki. Yaani pikipiki ujue umenipata mimi. Umenikosa kosa ujue sijui utanipata katika sehemu gani. Lakini sikuachi salama. Na hiyo ni kwa sababu kitu chochote chenye gharama ndio kitu bora. Hauwezi kwenda kununua, mfano samani natolea kigari akieleweki eleweki ukanunua kwa bilioni 2. Lakini unapotaka aina ya magari makubwa lazima upasuke. Unapotaka kufanya show kubwa lazima utafute wasanii wenye majina watakuingizia hela. Kwa sababu hata unapotaka kufanya movie lazima utafute watu ambao wakija pale hatafanya kitu kimoja. Mimi utaniita katika movie yako, nitasimama na direct, nitakushauri, si umenielewa? Nitacheza, yani nitakuwa na vitu vingi sana katika nani yako, hata nikija usiniogope. Ipo hivyo. Kwa tusiogopane bei, tufatane, lakini bei lazima ziwe za heshima. Haiwezekani tunapigana tu simu na 30. Hiyo bei ya ufundi, kampe fundi. Hata fundi mwenyewe 30,000 akujengee nyumba yako. Ndio maana nyumba ya thamani, nyumba kubwa. Imejengwa kwa hela na mafundi wamelipwa vizuri. Ila ukija na hela yako ndogo na kubomolea kazi yako. Kwa ukubwa ndio huo.
Sawa sawa, mtazamaji wa Mbengo TV, I hope umeenjoy exclusive interview na ndugu yetu Gondo Msambaa. Mimi nimeweza kuvifahamu vitu vingi sana kutoka kwake, ni kwamba amezalishwa mtoto mmoja, lakini wanawake wengine walimchezea. Usisahau kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mbengo TV. Ndugu yetu, wanakupata vipi?
Mimi unaandika pale Instagram _Gondo Msambaa.
Gondo Msambaa.
Gondo _Gondo Msambaa. Facebook unapatikana katika Gondo Msambaa. Ile ile tunanikuta pale.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Poa poa.
Asante.